BMP TV Professional Update.
Uhaligani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, na munasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili wa kwanza kupata habari zetu kila wakati, tafadhali like pia subscribe YouTube channel yetu BMP TV Online, hata pia TikTok tupo, nenda uka follow page zetu kule TikTok. Na huu ni muktasari wa habari za leo tarehe 31 mwezi wa 3 2025. Bukavu, maandamano ya tikisa RDF pamoja na M23 na Alliance Fleuve Congo. Ijwi, M23 RDF wakimbia kisanga cha Ijwi. Na ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 3 2025, huko nasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka DRC. Na moja kwa moja tuanze taarifa hizi kutoka mji wa Bukavu mkoani Kivu ya Kusini, ambako maandamano ya tikisa RDF, M23 na Alliance Fleuve Congo mapema hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 2025 ndani ya mji wa Bukavu, raia wameamua kuandamana na kuonyesha hasira yao baada ya kuuawa kwa vijana wawili wanaouza maduka ndani ya mji wa Bukavu. Vijana hao waliuliwa na magaidi wa M23 baada ya magaidi hao kuingia kwenye duka la kijana huyo na hivyo kuchukua simu na kisha kuondoka bila malipo. Kitendo cha muuza duka huyo baada ya kuwahoji kwa nini mnaondoka bila kulipa pesa yangu, na kutaka aweze kulipwa pesa yake. Na hapo ndipo mambo yaliweza kubadilika. Magaidi hao wa M23 na kuamua kumsafirisha kwa kupitia bastola na kuondoka na malipo. Na kabla ya kuondoka kwao, kijana jirani ambaye ni muuza duka mwingine naye pia alivyokuja kuhoji kwa nini mwaua mtu bila kosa na wakati mnachukua vitu ndani ya duka lake bila kulipa, huo sio ungwana. Wakaamua kuchomoa visu na kumchoma kisu, kisha baadaye magaidi hao wakaondoka zao kutoka ndani ya mji wa Bukavu. Na nukuu maneno ya shahidi mmoja ambaye aliweza kuonana kuwa sehemu ya tukio. Tukio ambazo zimefanyika kwenye mji wa Bukavu, Sud Kivu. Imefanyika muda wa saa 1 usiku wakati mchuruzi huyo alitaka kufunga duka lake na kujielekeza nyumbani. Aliangukiwa na warugaruga M23 yaani AFS, watu wa Corneille Nangaa na Berte Ishimwa walimlia na kuchukua vitu vyake yaani simu za mkononi, kwa maana yeye mchuruzi wa simu za mkononi. Walipo mnyang'anya nazo ndipo aliuliza, kwa nini mchukue vitu vyangu pasipo sababu na mbona hamjalipa? Na ndo walimpiga risasi mbili za kifuani. Papo hapo alifariki. Na jirani aliyekuwa kwenye duka lingine upande wake wa kushoto alikuja na kuwaswali, kwa nini mmetenda kitendo kama na hiki? Nyinyi mmejiita wakombozi, yaani wateteaji wa haki za binadamu. Kwa nini mtusumbue hivi? Maneno ambayo mliyoyatamka hamuyaheshimu nyinyi. Mara kwa mara mnatuua bila sababu, mnatunyang'anya mali zetu. Watu wenye magari mazuri hawayatembelei kwa maana mko nazinyang'anya na mnazipeleka Rwanda. Mashine ambazo ziko na jenga barabara Mmebeba saba tukiona kwa macho yetu. Nyinyi sio wateteaji na sio wakombozi, nyinyi ni watu wabaya. Leo na kesho mmetutesa pasipo sababu. Ndipo naye walimwambia, unaongea vingi visivyo kuwa na mafaa kwetu. Ni heri wewe uuawe kwa kisu usije kufa bila kusumbuka. Ndipo walimchoma kisu tumboni ili aangukie chini yote. Ndipo vijana waliona mambo hayo, walishikwa na hasira, walichukua gurudumu wakaziweka kwenye barabara, wakazikonga moto, wakionyesha hasira zao na kusema kuwa wapo tayari kuuawa kwa ajili ya nchi yao, kwa maana wakubwa wamewaachilia sana. Imeonekana wakubwa hawawazi mateso ya Wakongomani wanaoishi Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa nini wasumbuke hivi? Ndivyo walipotamka maneno mengi na kusema kuwa wazalendo wanalia usiku na mchana kwenye shamba la vita, hawana chakula, hawana misio, hawana chochote cha kugombanisha adui. Ndipo walisema kumbe haya yote yalifanyika ikiwa ni maagizo ya wakubwa, lakini sisi haki za uchunguzi hatuwezi kushuhudia ya kwamba agizo za wakubwa, kwa maana mkubwa yeyote hawezi kubali haya yafikie watu ambao anaowaongoza. Ni masemi ya wanadamu, kwa maana wakiwa kwenye machungu wanatamka yasiyo kuwa ya haki. Ndivyo tumesema ya kwamba wakubwa viongozi waangalie namna gani wanaweza kukamilisha msaada kwa wazalendo kwenye viwanja vya kivita, waje watukamatie ya kutufukuzia warugaruga hawa ili nasi tupumue sawasawa na wengine. Na hiyo ndiyo kauli ya shuhuda huyo aliyoko mji wa Bukavu mkoani Kivu ya Kusini. Hayo yanazidi kuendelea kwenye mji wa Bukavu, huku raia wanauliwa kila wiki na magaidi wa M23. Wizi, uporaji na ubakaji unafanyika ndani ya mji wa Bukavu kupitia magaidi wa M23 humo humo ndani ya mji wa Bukavu. Kiongozi wa kata ya Chiriri Mushagasha Chiramulalike ndiye amepewa jukumu na magaidi wa M23 la kuwachongea na kusaliti wote wanaopigana na utawala wa M23, huku pia wakihitaji usaliti utoke ndani ya kundi la Foka Mike ili waweze kumkamata Bwana Foka Mike ambaye anapigana dhidi ya magaidi wa M23. Hayo ni matukio ambayo yameweza kujiri ndani ya mji wa Bukavu jimboni Kivu ya Kusini. Na hii ni BMP TV Online, unaendelea kusikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka DRC. Usibanduke, mengi yanakuja. Tubaki huko huko Kivu ya Kusini ambako tuingie moja kwa moja kwenye kisanga cha Ijwi ambako M23 RDF Alliance Fleuve Congo wakimbia kisanga hicho baada ya kuingia Ijwi. M23 RDF Alliance Fleuve Congo wakimbia kisanga hicho baada ya kuanza kunyanyasa raia na kufanya vitendo visivyokubalika ndani ya kisanga hicho. Yote yalitokea baada ya magaidi hao kumpiga mkahaji wa maeneo hayo. Kitendo hicho kimeweza kuwakera Raia na hivyo kuamua kutumia nguvu za asili waendea magaidi hao ndani ya kisanga hicho. Nyoka ndizo zilizoonekana na kuingia kwenye kambi ya magaidi hao na kuweza kuwang'ata viongozi watano magaidi hao. Hicho ndicho kiliwapa uoga na wasiwasi mkubwa na kuamua kutimka bila kuaga. Mambo yote hayo yamefanyika Ijwi, na nukuu maneno ya shahidi aliyekuwepo sehemu ya tukio. Ni habari ambazo zimeonekana mshangao na furaha wa M23 nyuma ya kuzoea maisha ya wizi, maisha ya uporaji, maisha ya kuua watu kama ndege. Walipobeba utundu huo huko kwenye kisanga cha Ijwi, Ijwi iliwakaribisha na kuwaambia mmefika, lakini mfike kwa utaratibu, na msipotumia utaratibu wenu huku sisi sio kama wale wengine ambao mnapiga na kunyanyasa mali zao na kuwaua gisi mtakavyo, na msiposikia na kushikilia shauri letu, sisi tutawaonyesha ya kwamba watoto wa mji ambao tuliachwa na mababu na tunaheshimu mababu zetu kama ilivyokuwa hapo mwanzoni kwenye msingi yetu ya nchi wao, kwa maana wana upumbavu na kujitaka ya kwamba wamekuja kugomboa, ijapo wamekuja kuiba nchi na kuiba Wakongomani na kuwatesa na kuwaua kila muda. Leo Bukavu, Goma, kila muda wanaua watu mchana, haiwezi kupita hawajaua watu 20 au kubaka watu 10. Walifikiria hayo mambo hayawezi kutokea huko Ijwi juzi, kwa maana shetani akitaka kukuua anakufanyaga kuwa gangi, ujione wewe ndo kila kitu kwa watu wote. Shetani wao ndio aliwahuisha. Sisi tuna uwezo wa kufanya kila jambo mahali popote. Bali walimtandika kijana mmoja mafimbo kabisa zake za kupigwa na za kuwekwa kwenye koti. Alilia kweli kwa wamama wa hapo walipoona kile kitendo, walisikia kisirani na kusema, nyama hizi bweya hizi zinaenda zimevuka huku kwetu kwa kututesa sisi, hatutavumilia kama watu wa Bukavu. Sisi tutawaonyesha ya kwamba tuna uwezo na mamlaka ya kupambana pasipo vita ya risasi au ya upanga, ila tutatumia maujanja yetu ya ulozi au nguvu zetu za mababu au nguvu zetu za majini. Walizitumia kwa kweli. M23 na AFC walipata cha mtemakuni pasipo kusikia mlio wa risasi. Waliwatumia nyoka ambazo zinasobeka kabisa zikionekana. Wataalamu wa nyoka waliwatandika watano na wakakufa papo hapo. Ndipo wale wajangili M23, wizi wa M23 Novemba wa Arme, walipoona wenzao watano wakilazwa hawakuaga, walifunga mikeka yao wakichechebuka hadi kwenye bahari na kushika virago na kurudia kwenye mji wa Bukavu ambako wamezoea kufanya maafa. Hizo ni habari ambazo tulizozipata Ijwi. Tulikutana na mmoja wa hizo habari ambaye alikuwa ametusimulia habari hizo. Ukweli wa habari ndo hiyo na video tulizozituma ndo hizo.
Na munasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka DR Congo, na hii ni BMP TV Online. Na huu ndio mwisho wa taarifa hizi hii leo. Tukutane muda mwingine Mungu akijalia. Like pia subscribe na comment neno lolote kuhusu swala hili. Mimi ni SSD Mr Orange, BMP TV Online, tupo hadi TikTok. Follow page zetu please. Yajayo yanafurahisha.
BMP TV Professional Update.